Wewe upo kwenye pressure ya ubingwa kutaka kuchukua baada ya miaka 4, lakini kuna watu wako hapa chini na wenyewe wanaonekana watu kama wanaona kwenye hayo mazingira. Maana yake wewe unavyotaka ubingwa msimu huu sio Yanga tu. Unatakiwa udhibiti na hawa wengine. Udhibiti Azam, udhibiti Singida. Wewe kama shabiki wa Simba mazingira unayonaje?
Kwanza salamu nyingi sana kutoka Mafinga. Watu wanaifuatilia Kipenga hatari. Mnatajwa mtafinga Mafinga na Ruambuyuni usiku wa manane.
Ruambuyuni kiboko kabisa.
Wanawataja wote moja moja. Na kule kumbe kila mtu ana shabiki wake. Na watu wanaingilia kwa sababu yule akiona kama mtu fulani hayupo hawaingii kwenye mabanda. Wanalipia.
Kwamba
Wanauliza leo mzee Mwenda yupo? Wanaambia hayupo, mimi siingii. Kwa hiyo kila mtu ana mashabiki wake wamejigawa.
Kwa hiyo naona mashabiki wako mchungaji.
Na mimi nimewapata.
Kwa hiyo kama leo kuna watu wako.
Lazima. So unajua nimeona. Barabara nzima hiyo.
Kwa hiyo mwenye mashabiki wengi nani? Mwenda, Meja pamoja na mchungaji.
Na mtu ambaye nilichogundua haraka haraka, mtu ambaye watu wanamkubali, wanawakubali, yaani tuseme wanakubali wote.
Tuachane na sisi. Nyinyi sasa wenye timu zao.
Sisi kwa ujumla.
Meja, Mwenda, mchungaji.
Sasa kule walikuwa wananitaja mimi kwa sababu gani? Si ndo Simba?
Upo. Kwamba wewe ndio kiboko.
Kwa sababu kule ndo Simba mwenyewe watu kwa sababu tukio lile lilikuwa la Simba. Kwa hiyo huwezi kumtaja mtu wa Yanga. Kwa hiyo kule watu wanaingia kwa shift wakijua kwamba wanachungulia, wanauliza nani yupo? Na kule kwenye bango wanaandika leo atakuwepo mzee Mwenda, atakuwepo nani? Yaani kwenye bango la nje.
Mafinga.
Mafinga hiyo.
Hiyo Ruambuyuni.
Ruambuyuni na Mafinga wote nimekuta hiyo kitu.
Na Mafinga.
Na kule wana viongozi wao. Viongozi wa Kipenga. Nyamjui kuna viongozi wa Kipenga.
Bana inabidi Kipenga ifike, tufike hayo maeneo. Kwenye sherehe zenu hizi mchungaji, unaonaje sasa challenge hii ya nyie kurudi kwa mabingwa na mazingira yanaonekana sio Yanga peke yake?
Ligi itakuwa ngumu sana. Yani inabidi tujipange sana. Sio, yani Simba tujipange kweli kweli, kwa sababu ukiangalia ujio wa wachezaji tu wawili tu hao. Hao wachezaji wawili ni nguzo kubwa sana kwa Singida. Mfano, Yanga nao safari nao wamesajili, Simba nao wamesajili, Azam wamesajili. Kwa hiyo safari inabidi tujipange hasa. Mipango iwepo kweli kweli. Timu tuwe nayo na nje ya uwanja tuwe vizuri. Bila hivyo tunatoka tulikotoka.
Nje ya uwanja.
Maana yake mpira nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Hivyo hivi tujipange. Bila hivyo tutarudi kama tulikotoka. Kwa sababu ligi ya safari ninavyoiona itakuwa na ushindani kwa uwezo. Kwanza uwezo unatangulia, pili nje ya uwanja. Je, uwezo ndani ya uwanja kwenye pitch unao ili nje ya uwanja uweze kufanya mambo?
Mbona sisi sana nje ya uwanja? Yaani nje ya uwanja unahitaji
Mimi nakwambia nje ya uwanja kwa Simba na Yanga, nje ya uwanja kuna mambo mengi sana. Kuna timu zingine haistahili kuchukua ubingwa, lakini ubingwa inachukua.
mfano vitu vya nje ya uwanja.
Wachezaji wa Singida unakuta wengi sana wale ambao wanacheza first 11 mechi na Yanga hawachezi. Si ndio mambo nje ya uwanja hayo? Ndani ya uwanja inabidi uweke full, mkutano nao tupime. Kuna mechi imelalamikiwa ya ligi kuu, wachezaji wa Singida walikuwa benchi first 11. Naona wanalalamika, kwa nini mechi hii tumeachwa benchi? Kwa nini tusicheze? Kwa hiyo haya mambo haya yote, mimi nasema Singida ingekuwa neutral, haina yule uyanga sana. Ligi ingekuwa na yani tungepata utamu wa ligi. Lakini sasa unakuta mechi ya kukutana na Yanga, wachezaji wale ambao ni nguzo hawachezi. Wanaweka wachezaji ambao ni namba 2. Sasa hii kitu inatusababisha ligi isiwe ndio yale mambo nakwambia nje ya uwanja.
Lakini mchungaji ikiwa anazungumza hivi mechi ya Yanga na Singida si mpaka zilipigwa ngumi Zanzibar.
Kuna timu inachukua ubingwa.
Zanzibar.
Lakini hiyo acha ya Zanzibar, nasema ligi kuu.
Ile yenyewe kwa nini ilikuwa ya ligi?
Hiyo ya ligi ndio
Ilikuwa ligi ya
Ile ya
watu walilalamika.
Zanzibar.
Gamondi ile mtu anachapwa ngumi.
Ndio watu walilalamika kwa nini?
Si ile ya Pacome 1-0.
Gamondi alimtandika mtu ngumi ile.
Hiyo hata sio mwenyewe kucheza hiyo mechi.
Ile mechi unaikumbuka mchungaji?
Nakumbuka vizuri. Nakumbuka vizuri. Kuna mechi hiyo
Ile mechi ilikuwa ina undugu ile.
Ni moja kati ya mechi ambayo Pacome anasifiwa nayo sana.
nasema hivi, mechi watu wamelalamikia na ileta shida kubwa sana mpaka hata benchi la ufundi mpaka wachezaji wenyewe kwamba kwa nini mechi kama hii hatuchezi. Mimi ndio nakwambia hivi, ligi hii Singida ingekuwa neutral tungepata ladha sana. Azam ingekuwa neutral tungepata ladha nzuri sana. Na Simba na Yanga wao, Simba wewe nikwambie, kwa Simba na Yanga, Simba na Yanga kwa mwaka uliopita, kwa mwaka uliopita sisi kwa kweli tulikosa ubingwa kwa quality tu.
Kwa hiyo Azam wa nani?
Ndio kweli naosema quality ndio tu ilitunyima ukisha yetu kwa ila kwa quality ya mwaka huu ndio nasema kwa quality ya mwaka huu tukiunganisha na mipango nje ya uwanja lazima mtu tushinde, kwa sababu Simba na Yanga bila mipango nje ya uwanja huwezi kupata ushindi.
Ili wakosa ubingwa. Kwa hiyo mipango ya nje ya uwanja unamtaka Azam wewe kwako?
Mfano, sasa mfano nje ya uwanja iko hivi. Timu inatoka hapa inaenda kucheza labda na Singida. Mkifika kule watu wa Singida, kwanza Singida tu mkifika tu tayari Singida kule wanaanza kukaza, simu zishapigwa huko. Hiyo mechi hiyo hakikisheni hiyo mechi mnashinda. Yaani watu wanacheza over. Yaani wanacheza over, yaani watu wanajitumba kwa sema mchezaji ndio huyu kweli siku zote. Kama alikuwa anacheza hivi na ubingwa leo asichukue. Kwa kuna mambo ambayo michezo inachezeka nje ya uwanja inatusababisha ligi yetu saa nyingine isiwe tamu. Lakini hizi timu zingekuwa neutral. Kama Simba anafungwa, fungwa kwa uwezo. Yanga anafungwa, anafungwa kwa uwezo. Lakini unakuta sasa kuna muda unapewa penalty sehemu ambayo hata kustahili kupewa penalty.
Yaani referee unashangaa anatoa faulu sehemu ya kustahili. Kama timu inalazimishwa ipate ushindi. Ndio hayo mambo nakueleza. Kwa hiyo nje ya uwanja kuna mambo mengi, watu wanadisiana, bwana hii mechi achezeshe, wanaomba mpaka referee fulani. Uifikia hatua waligawa watu kwamba mechi hii tunamtaka referee huu.
Hivi kwani ambaye msimu uliopita aliomba refa nani?
Referee huyu hapa hapana.
Alikuwa Simba nani?
Kuna mechi moja ya Simba refa alichezesha risasi mara mbili. Alitoka kuchezesha game ya KMC
Kuna request ilitoka ya kuna watu waliomba refa fulani hatumtaki. Kuna time Yanga walimkataa, kuna Arajiga alikataliwa nani?
Simba.
Arajiga alikataliwa na Simba.
Yanga nao kuna risasi
Yanga walimkataa risasi.
Yanga walimkataa risasi.
ya, umeona? Kwa hiyo unakuta sasa ndio nasema tunakosa ile ladha kamili ya kupata bingwa wa haki.
Kwa hiyo kumbe wote mnaicheza michezo.
Bingwa marefari unaona kabisa. Mimi kuna mechi moja sitaisema tu hapo. Sitaisema ile hadharani. Naisema tu hivyo tu. Yaani nje yule lazima anaulizwa vipi, anakuambia umo katikati.
Ah, ya Simba na Mashujaa.
Sio hiyo. Anaambia weka umo katikati.
Kwamba
Sasa si ndio hiyo linesman akamwambia refa weka pale.
Sio mechi hiyo. Sio hiyo, sio mechi hiyo. Weka hapo katikati. Na watu wanashinda na goli linafungwa, timu inapata ushindi.
Hatunaikumbuka. Lakini tunaikumbuka ndio hiyo mchungaji.
Kwa hiyo mimi vitu kama vile kimpira inatushusha, inatuweka hatupatikani bingwa ambaye
Yani mfano labda tuzungumze matukio. Unagusa ile waamuzi. Mfano wao ukisema kama Yanga. Yanga wao na malalamiko yao mechi na Tabora. Mnaikumbuka ile mechi mpaka Ally Kamwe aliwekwa ndani. Simba ana malalamiko yake na mechi na Pamba.
Na Pamba.
Simba ana malalamiko ambayo hayana ushahidi ya mechi zake mbili na Mashujaa.
Na Mashujaa.
Kwamba huyu Mashujaa hawezi akacheza na sisi hivi. Yaani huyu sio Mashujaa.
Na ukiangalia kuna mechi ambayo ya Mashujaa.
Sema ile Mashujaa Simba alikuwa ameshikilia msimamo kwamba hawa watu wamepewa bonus ya milioni 50 sare akishinda milioni 100.
Alafu na kingine.
Lakini haya mambo yanatokea.
Na kingine unakuta mtu asubuhi.
Kwa sababu hata Simba, nakumbuka Simba moja ya malalamiko ya kwanza ya msimu ya Simba ilikuwa mechi ya Simba na Dodoma. Ndio malalamiko ya kwanza. Simba ile mechi alishinda ilikuwa mbili.
Alishinda moja ya penalty.
Alishinda moja na penalty.
Penalty ilisababishwa na Mohamed Hussein.
Unaikumbuka?
Kwa nini nakwambia nje ya uwanja? Hata mechi ya Mwanza na Pamba unakuta kule mpaka watu wanavunja sijui madirisha sijui na nini.
Walivunja madirisha.
Yaani watu wanakuwa na tension ambayo sasa sio kimpira sasa. Unakuta mpaka watu wengine wanaingilia na kwa sio vizuri. Mechi na Mashujaa na Yanga. Watu wanaingia mkataba asubuhi, sijui asubuhi, jioni watu wanakuja kucheza mechi. Ndio mazingira mimi siyataki, nataka ligi ichezwe iwe neutral. Anayeshinda ashinde kwa uwezo. Ubingwa apatikane ubingwa kweli kweli.
Haya, licha mambo yote hayo ambayo unayazungumza, mambo yote haya. Unaona nafasi ya nyinyi kuwa mabingwa?
Mwaka huu kwa 85% Simba bingwa. Nitakupa sababu za msingi.
15% namwachia nani?
Kwa kifupi tu. Mwalimu tuliokuwa naye mwaka jana ambaye tusaidia tukashika nafasi ya pili ndio mwalimu ambaye tuko naye mwaka huu. Alijua mapungufu ya Simba yako wapi na alihitaji wachezaji ambao watakuja kumsaidia na akapewa wachezaji ambao watakuja kusaidia Simba. Kwa hiyo ndio maana tunaipa nafasi Simba zaidi kuchukua ubingwa kuliko Yanga Afrika. Yanga Afrika tupe sababu kwa sababu gani? Kocha ni mgeni. Huyu Mfaransa mpaka aje azoee wachezaji, mpaka mifumo yake ije ikolee. Ligi ishafika katikati, tofauti na Simba. Simba yeye kilichofanyika ni kwamba safari hii amepoint wachezaji kuja kujazia pale ambapo palikuwa panavuja. Ndio maana kwamba Simba sasa tunampa nafasi kuliko Yanga Afrika.
Bana, huyo ni Niva Mbaga mchungaji, amezungumza kwa hisia kama shabiki namna ambavyo mazingira ya nje huwa yanamchanganya kwenye ubingwa, kwamba Rais Menyi anasema we ingia tu au sio? Mazingira kama hayo kwamba dondokea pale, kwamba mazingira ni mengi. Hao ni watu ambao wanasafiri na timu, wanaenda viwanjani, wanaona mambo mengi, wanasikia mambo mengi. Kwa hiyo yeye chama lake la Simba amelipa 85% kuwa mabingwa msimu huu, huku akiwa anaangalia Singida pamoja na Azam kama watakuwa neutral. Yeye ana maana yake kusema wakiwa neutral, anaamini basi ushindani utakuwa ni mkubwa kuliko nafasi.